Wapendwa, makosa imefanyika. Nilifaa kupanda ndege saa 1:30. Venye nilifaa kupanda ndege saa 1:30, nimefika hapa kwa airport. Nikakutana na Muluya mwenzangu pale kwa gate. Tukaanza gumzo. Sasa mimi najuanga mbwe ukikuja airport unangoja ndege wapi? Kwa gate. Nimekaa kwa gate kuanzia saa 12. Saa 11 na saa 12 imenipata hapa. Sasa mi napiga gumzo hapo kwa gate na Muluya mwenzangu, nadhani ndege itakuja kwa gate. Wapendwa, jambo, kwa salama?
Salimia Obinna.
Sawa, ndamsalimia. Haya, huyo ni fan na anafanya hapa kwa airport. Sasa story inaendelea. Story full itakuwa Jumatatu, lakini kwa saa hii nagusia tu. Kwa ufupi, nimewachwa na ndege ya saa 1:30. Sasa kwa sababu bosi alitaka nipande ndege sana, imebidi tena penalty 4,000 ilipwe. Hiyo penalty 4,000 imelipwa. Sasa maajabu iko wapi? Ndege inatoka saa 10, saa hii ni saa 2. Lakini sitaki makosa ifanyike tena. Nakaa hapa mpaka saa 10. Nakaa hapa mpaka saa 10, muradi nipande ndege. Sawa? Muradi nipande ndege. Ndege nayo mdozi amesema lazima nipande, nitake nisitake, lazima nipande. Penalty imelipwa. Sasa niko tu hapa kwa check in. Sasa niko tu hapa kwa check in mpaka saa 10. Kitu ingine sasa mahali imenizidi side ni hiyo Kisungu. Watu wako huku wanaongea Kisungu ya mapua. Lakini yote tisa kumi, isitoshe, leo sikuli. Kama kuna any information ya kitu ambayo inafaa ifanyike huko ndani kwa ndege, muniambie mapema. Muniambie mapema.